Ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, tuko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafani Fizi, katika mji wa Baraka, maeneo ya majengo ya pili. Na sasa hivi tupo live zaidi sana kwenye TV yetu ya AC Company, na kwa kadiri jinsi unavyoona niko naye na kiongozi Jérémie Kamimbi, tuko naye kabisa live hapa na atakwenda kuzungumza mengi kufuatana na mkutano huu ambao unakwenda kusherekewa zaidi sana miaka 100. Labda kiongozi, jambo.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha mara nyingine tena kwenye TV yetu ya AC Company?
Hizi kampanyi, mimi ni mchungaji Jérémie Kamimbi Musingilwa A, ambaye ni president communautaire na représentant légal wa SC 34 CADAF.
Labda watu wengi walikuwa wakufahamu zaidi sana, labda Jérémie ni mtu aina gani? Jérémie walikuwa wanafikiria labda ni mzee mmoja wa kushika gongo hivi, labda unaweza kuambia nini zaidi?
Kama mnavyojua Jérémie Kamimbi ni kijana kama mnavyoniona, na kwa siku ya leo kwa neema ya Mungu nimefanyika kuwa kiongozi wa kanisa hili.
Labda ilikuwa ni kuanzia mwaka gani?
Bwana Yesu asifiwe. Nina neema kubwa ya Mungu kwa sababu nimechaguliwa kuwa kiongozi wa dhehebu hili tangu tariki 28 mwezi wa 3 mu 2018. Na mbele ya hapo niliwahi kutumikia community hii katika kwenye office kuu. Nimefanya miaka 7 nikiwa secrétaire wa mzee Mlongecha, yaani chef wa département wa evangelisation et vie de l'église. Baada ya hapo mzee alipohamishwa nilifanya interim ya mwaka na miezi 8, na baadaye wakanichagua mimi kukomboa mzee muda wa miaka na miezi 3. Manda ilipomalizika nilichaguliwa kuwa représentant légal suppléant ama adjoint mu 2013 mpaka 2018, na kutoka 2018 mpaka leo kwa neema ya Mungu nikachaguliwa kuwa wakili halali wa community hii.
Sawa zaidi sana, tunakushukuru Jérémie Kamimbi. Labda tuzungumze siku ya leo ya tarehe 28 mwezi huu wa 7. Lakini tulikuwa tunategemea kwamba sherehe hii itafanyika mwaka wa 2019, lakini tumekuja kuona imefanyika katika mwaka wa 2022. Ni kitu gani kimesababisha zaidi sana mwaka mzima hapa takriban miaka miwili kuto kufanyika sherehe hii?
Asante sana bwana journalist. Ya kwanza iliyosababisha kwamba mnamo tarehe ya mwaka wa 2019 ambapo communauté ya CADAF iliporealize 100 ans, yenye ilisababisha kwanza niliona sherehe hii ni kubwa, na mimi nilichaguliwa mu mars 2019 18 kufika directement mu 2019 niongoze ama nitawale, so, hapana kutawala, kuongoza sherehe kubwa kama na hii itakuwa vigumu, itakuwa kwa haraka. Nikasema wanipe mwaka moja ya kutayarisha, njo ikakuele 2019. Tulipoingia mu 2020 mambo ya makorona macovid nayo ikaingia. Tulipoanza mu 2021 corona tena ikarudilia, na hii ilifanya wakati ilifika humu mu 2022 nikaona hivi mambo ya corona imetulia, ni lazima atuweze tena kureporte.
Asante sana ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Labda unaweza kujiuliza huyu ni Jérémie Kamimbi, yeye ndio kiongozi wa 34 CADAF ambayo tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini unaweza kutoa ujumbe gani zaidi sana kufatana na sherehe hii ya kusherekea miaka 100 ya kudumu zaidi sana katika kanisa hili duniani?
Ujumbe mkubwa ambao tuko nayo ni kuonesha kwamba Mungu ni mkuu. Mungu ni mkubwa ambaye amewezesha kanisa ile kufanya miaka 100 kupitia wazee hata kufikia kwetu ni kwa neema. Na ujumbe yangu ni kusema watu waje kwenye mkutano ili tusherekee kwa pamoja miaka 100. Ujumbe yangu tena ni kuambia watu, wakati tunaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Na tunapoamua kutumikia Mungu, Mungu utuinua na Mungu utuongezea masiku na Mungu utuwezesha ili tufanye mambo makubwa.
Asante sana. Labda unaweza kutoa shukrani zaidi sana kwa watazamaji wa AC Company, na ujumbe gani? Huu mkutano utakuwa wa siku ngapi na utatimia siku ngapi zaidi sana ambapo mtakwenda kumaliza mkutano huu?
Nashukuru Mungu kwa AC Company TV ambaye tumewaalika kuja kutushiriki na kufika kwao kumetutia moyo. Nilianza kujiuliza uliza wako wapi? Mukaribie pamoja na sisi.
Asante sana.
Mkutano huu tumeuanza leo, utakuwa hapa kesho, siku ya 5, siku ya 6 na siku ya Mungu tutamalizia mkutano wetu ambao umealika watu kutoka SSC National, kutoka Presidence ya Republique, kutoka watu kutoka Uingereza na watu kutoka Kongo mzima, watu kutoka Zambia, watu kutoka Tanzania, watu kutoka Burundi, wako hapa wanaalikwa kwenye mkutano huu ambao utakuwa mkutano wa siku 4. Siku ya 4 leo, siku ya 5, siku ya 6 na siku ya Mungu tutakuwa tumemalizia mkutano huu.
Asante sana. Labda kiongozi, tusikupatie muda zaidi sana kukaa hapa, maana kuna watu wengi wanakuhitaji na wana haja ya kuongea na wewe. Huenda tutakuja kukurudilia tena mida nyingine, maana bado mkutano unaendelea.
Niko tayari kuwapokea kwa wakati wowote ule ambao mtakuwa na haja ya kuniuliza, niko tayari kuwapokea.
Ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, huyo ni kiongozi mkuu zaidi sana, anaitwa Jérémie Kamimbi ambaye tuko naye zaidi sana. Tunaendelea kukushukuru wewe mtazamaji, tunaendelea kukupenda, naendelea kusubscribe, kushare na kulike ili watu wengine waende kuona matukio yetu.